Awote awe.
Awewe. Mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa 69 Media Pro, lakini pia mfuatiliaji The Gossip Table. Tayari tuko hapa, ni siku nyingine nzuri kabisa kwa wale ndugu zetu Waislam, tuseme Happy New Year. Ni mwaka mpya wa Kiislam tunausherehekea kwa siku hii hapa ya leo.
Yeah. Yeah.
Mimi hapa ni Sami Baby.
Mimi naitwa Ching the baddest ndim tumbadi baba lao.
Sema kofia sasa hivi imekaa unyama. Awewe.
Mimi si mzee wa blue blue bwana.
Hauna baya mwanetu, una baya.
Kabisa. Au vipi?
Umependeza.
Unyama, asante na wewe pia.
Umependeza sana. Mimi eh? Ah, wananicheka eti Aleni ananiambia nimekuwa na six pack.
Bwana.
Ananiambia eti mgonjwa unanenepa.
Una six pack?
Eti hizi hapa ananiambia eti nimenenepa nimekuwa na six pack.
Bwana.
Sawa, karibu sana tukujuze story ambazo zina trend huko mitandaoni, mambo ni mengi.
Yeah.
Tuko na issue ambayo inamuhusu Lulu Diva. Tumesema tuje tuizungumze hapa kwa sababu imezidi kuwa kubwa zaidi na imeendelea kuzua majambo mengi zaidi huko mtandaoni, ikiwa ni baada ya siku chache tu BFF wake kujifungua mtoto wa kiume. Na tulizungumza hapa chini, unajua kipindi kilichopita tukazungumza baadhi ya mastaa ambao hawakufanikiwa kutoa pongezi kwa Tanzanian Sweetheart kusherekea sherehe ama furaha ya taifa, si ndio?
Yeah. Ndio. Yeah.
Tukawazungumza Irene Uwoya, tukamzungumzia Kajala Masanja, tukamzungumzia Lulu Diva. Lakini kwa kuwa ulimwengu unatembea, utandawazi ni mpana, sijui hao wawili waliona, tumewazungumzia tukashangaa, ha?
Mambo hayo.
Wambea tukaaibika, tukaona Irene Uwoya akampongeza, mara kidogo tukamwona Kajala Masanja ameenda hospitali kumpongeza Wema pamoja na Paula.
Ndio.
Sasa tukabaki tunasubiri kumuona BFF wa taifa ambaye ni Lulu Diva. Mpaka leo inasemekana Lulu Diva sio tu kuposti, hajaenda hata kumuona shoga yake. Na story inaanzia hapo. Nini kikubwa zaidi ambacho kimetokea kati ya hawa watu wawili mpaka Lulu Diva amekuwa na kinyongo kiasi hicho?
Yeah.
Na wakati walikuwa wanapendana hawa.
Ni kweli walikuwa wanapendana sana na Watanzania hawajategemea kuona kwamba Lulu Diva atakuwa na roho mbaya kiasi hicho.
Kiasi hicho.
Umeelewa vizuri. Maana hapo tu iweke
Tanga kunani pale?
umeiona vizuri. Kwa Lulu mimi nadhani tukiingia in deep zaidi kuna vitu unaweza ukaviweka personal. Umeelewa?
Yeah, sure.
Yeah, yani issue inakuwa ni kubwa sana. Maana tumeona ma celebrity wote ambao sisi tulikuwa tunadhani kwamba wengine hawato posti, lakini umewataja hapo kwa ushahidi, na wengine wameenda mpaka hospitali, wameenda kwenda kumpongeza, na kuna wengine asoma celebrity wako Uswahilini wameonyesha hisia zao kwamba nani Wema amehaso kwa muda mrefu kupata mtoto, amepata.
Ndio.
Kwa hiyo furaha ilikuwa kubwa sana, lakini ukija kwa Lulu bado roho yake imekuwa ina engo.
Ina kinyongo, yes.
Hatujui sasa kinyongo hiko kinatokana na nini, sababu kubwa hasa ni nini?
Na kitu gani hasa?
Ni maisha yake kiukweli, unajua ni maisha yake. Hatujui ugomvi wake yeye na Wema Sepetu upo kwenye engo gani, uko kwenye labda kibiashara, umeelewa?
Yeah, sure.
Inawezekana wameharibiana brand ya kibiashara kati ya Wema na Lulu Diva, inawezekana.
Yes.
Kwenye swala la ugari kila mmoja anaweza akafanya kitu chochote, lakini kuna wakati mtu anaishi maisha ya kwake, umeelewa vizuri.
Yeah, sure. Kutetea ugali wake.
Kuna wakati mtu anaishi hawajazaliwa tumbo moja, kama ni ndugu.
Yeah. Na kuna wakati mwingine mtu hafati mkumbo.
Yeah.
Mimi nahisi labda sababu ya Lulu kuendelea kukaa kimya ni baada ya watu kuanza kuzungumza. Sasa Lulu akasema hawa nikiwajibu, nitashusha brand, nitaonekana mimi ni mdhaifu. Lakini amekuja kujibu kivingine. Kaja kujibu kwa kuposti kipindi chake kipya kinaitwa Another Side of Lulu.
Yeah.
Labda ndio kaja kuwajibu watu kwa staili hii hapo. Yaani badala sasa ya
Yaani yeye hajajibu hapo. Hapo yeye anafanya mambo yake.
amelipua kivingine. Amelipua kivingine.
Yeye anafanya mambo yake. Yaani issue ya Wema ni issue ya kwake yeye. Kwa sababu alozani ni Wema, hajazaa Lulu Diva au hajazaa Sami, umeelewa?
Ndio. Yep.
Wala Aunty Zeke wala umeelewa? Kwa kuna mtu ana vitu vyake. Mimi naweza nikampongeza ama nisimpongeze. Kwa hiyo alichokifanya Lulu hapo, yeye anaendelea na ratiba zake, yani kama akijatokea kitu, sio umeelewa?
Mwenyewe. Yaani kama hana habari.
Yeah, akijatokea kitu, which is sio kitu kibaya, kwa sababu kila mmoja si anajua maisha yake. Inawezekana labda hajampost kwenye mitandao, amempigia simu, sio umeelewa?
Huenda ila kweli inaweza kwamba amempigia simu, lakini tunavyojua jinsi ambavyo walikuwa wako vizuri, yaani tulitegemea kuona Lulu kaenda kwa matashtiti yote, zawadi za maana, yaani sijui naelewa mbongo kibao, kwa sababu watu walijiuliza wakasema kama issue ilikuwa ni mabifu, mbona iliwahi kutokea bifu yeye mama mtoto pamoja na Lulu Michael, lakini mambo yakakaa vizuri.
Inawezekana. Yeah. Yeah.
Ikatokea issue kati yake yeye na Kajala, lakini mambo yakakaa vizuri. Kwanza Kajala kaenda pale mpaka makisi, umeona mpaka kisi wamekisiana pale, yani kwa furaha zile yale matashtiti, sio elewa vizuri.
Ndio.
Watu wakalinganisha, mbona kama kuna aina fulani hivi ya urafiki ambayo watu wanayo, lakini mbona hiyo hata kama wakipitia situation gani, inapofikia wakati wa matatizo ama wakati wa kupeana faraja, watu waga wanakumbukana, wanaenda. Unajua kuna ile mtu unaweza kugombana naye rafiki yako kabisa kindakindaki, lakini siku ambayo kapata shida, kama kweli una roho ya kibinadamu, roho ambayo haiweki kinyongo wala haitunzi sumu kwenye moyo wako, basi lazima tu utaenda, mtu utaweka zile tofauti pembeni na utarudi hata kama hamtakuwa kama zamani.
Yeah. Yeah.
Sasa hii imekuwa tofauti kwa mtoto wa Kitanga. Mtoto wa Kitanga vipi?
Hiyo na mimi naendelea kuongezea. Unajua inafika wakati mtu unajiuliza huyu Lulu Diva na Wema walivyokuwa mwanzo na sasa hivi, umeelewa? Mimi nahisi kama kutakuwa kuna tatizo kubwa ambalo linalofanya asiposti, au mimi nilikuwa naona kama kuna huyu nani Tunda ndio kufanya hivyo vitu, kwa sababu labda tusema wivu wa kimapenzi au ni, lakini sasa tukija kila ukiutafuta ukweli sababu ni nini uone.
Wivu wa kimapenzi.
Na ndo kwanza Lulu Diva anakuja na vitu vyake mwenyewe, umeelewa?
Uoni,
Na sasa hivi tangu hii issue sasa hivi na siku ya inakaribia siku ya 5 ujue.
Inaenda.
Siku ya 5 bado story inaendelea kwa Wema na Lulu Diva.
Yeah, sure.
Lulu kutokuposti mimi nadhani haimwathiri sana Wema Sepetu. Wema Sepetu amepostiwa na watu wengi. Hiyo ndio pointi. Umeelewa? Watu wengi sana.
Wengine ambao hata hatukuwazania.
Yes, kuna watu wengine hata ndo kwanza wameanza kupata simu. Wameingia kwenye mitandao wamekutana na story, mtu anaona Wema kazaa, na yeye sasa anachukua picha anaposti.
Anaposti.
Umeelewa? Kwa hiyo Wema idadi ya watu ambao wamempongeza ni wengi kuliko idadi ya watu ambao hawajampongeza.
Yeah, sure.
Umeelewa? Na si kwa umuhimu sana. Umeelewa? Si kwa umuhimu sana kwa Lulu Diva kumposti Wema. Kama wana bifu zao za kuendelea. Maana kuna bifu kama ulivyozungumza hapa, kuna bifu, kuna wakati zinaisha, watu wanarudiana, kuna wakati mwisho wa siku wanakaa pamoja, mambo yanaenda vizuri.
Ndio. Yes.
Lakini kwa hili limekuwa tofauti.
Yeah.
Umeelewa? Inawezekana pia Lulu Diva na brandi zake hawezi kumposti, umeelewa, kwenye Instagram yake, umeelewa?
Watu wakasema kwa sababu mama mtoto hakwenda kwenye ile sherehe ya uzinduzi wa duka.
Na mama mtoto hawezi kwenda kwa sababu unajua wakati Wema ana mimba kuna baadhi ya watu wanasema sitoki toke nje, sijui hivi na hivi na hivi, sijui husda, sijui na kweli ukiangalia kweli hata kuna baadhi ya mashabiki huwa wanaongea na lisemwalo lipo kama lipo linakuja.
Laja.
Kwa hiyo kwa Wema kuto kutokea kwenye, kwa Lulu Diva kuto kutokea kwenye, au Wema kuto kutokea kwenye hafla hiyo ya Lulu Diva haiathiri chochote. Yule kipindi kile, kipindi hiko alikuwa ana ujauzito na ana mambo mengi,
Alafu pia alikuwa hataki kamera kamera, unajua.
lakini mimi sioni kama ni sababu ya ambayo
Basi kuna kitu kiko ndani yao hawa.
iko yani hapo.
Japo sisi kama Wambea hatujakipata kwa upana zaidi, lakini ni kitu tena kuonekana ni kitu kikubwa sana ambacho yani mtu kukisahau kwa muda mfupi ni ngumu.
Yeah.
Unaweza kushangaa akakaa miaka na miaka kama ilivyokuwa kwa Kajala.
Umeona? Yeah, yes, kama ilivyokuwa kwa Kajala nadhani tumeona.
Yeah.
Mimi nampenda Wema. Wema sio mtu wa kukaa na kitu. Mimi nampenda sana Wema Sepetu, sio mtu wa kukaa na kitu. Na ndio maana nakwambia hii shida sio kwake Wema, umeelewa? Wema shida yake ilikuwa anataka mtoto, sio kupostiwa.
Ndio, alafu kupostiwa sio shida zake.
Wema yeye shida yake alikuwa anataka kibaby.
Na nimekuja kugundua kitu Ching, Wema ana cycle ambayo Yaani tukuja kuiona sio ya wale watu ambao tulikuwa tunawategemea.
Yeah.
Yaani amekuwa na cycle ya watu ambao ni kawaida, lakini pia ameonekana watu ambao wanampa furaha sana. Tumeona video nyingi zimesambaa hata kwenye baby shower yake. Asilimia kubwa ni watu ambao hatukuwategemea kama ni cycle ya Wema. Sio la vizuri. Kwa sababu ni watu ambao wanaonekana pia wanampa faraja, anafurahi kuwa nao, yani anaenjoy, yani hata kama wengine hawakuwepo hao ambao ni watu maarufu tuwategemea zaidi, lakini wale ambao wamekuwa nao ndio wameenjoy zaidi.
Yeah. Ndio.
Maana kuna wakati pia unaambiwa jitahidi sana usiwe kwenye cycle na watu ambao unafanana nao. Jitahidi sasa kutoa, yani kuwa na rafiki ambaye ufanani naye professional.
Watu mna mechi, yes, mna mechi, mna mechi pamoja, mara hiki mmeenda sawa, no.
Yes, hammatch. Yani yes, yani kama wewe ni mtangazaji basi kuwa hata na rafiki ambaye ni mfanyabiashara.
Yeah.
Kama wewe sijui ni mwalimu, kuwa na rafiki yani mtu ambaye sio kwenye ile career yako. Ndivyo ambavyo imekuwa kwa Wema.
Yeah.
Amejikuta amekuwa na marafiki ambao sio career yake, sio nini hawa Bongo Movie Queens wenzie, hapana. Au kina Director Joan, sijui kina Bonita Hair, wote hao ni watu ambao sio career ya Wema. Ndio maana ameonekana kuwa ni mtu ambaye ana furaha.
Yeah.
Yani mje msije, yani hata kama kina Kajala wasige kuja, kwake ilikuwa ni sawa tu.
Kwake sio shida zake. Yeah. Kikubwa Lulu Diva, huu ujumbe tu tunamfikishia kwa sababu as human beings siku zote binadamu huwa ana utu kubwa, angalie na utu, kwa sababu kama kuna tatizo kubwa ambalo linasababisha wao wasizungumze, sisi hatuoni tabu kwamba yeye eti hajaposti, umeelewa?
Mm. Yep. Mm. Mm. Yes. Mm. Ndio, yes.
Yaani kwamba angeposti nadhani ingeleta, hata kama tungekuwa tunajua kwamba kuna ugomvi, najua ugomvi utakuwa umeisha, umeelewa?
Mm. Yeah, sure. Mm.
Lakini kuto kuposti pia inaonekana kuna tatizo kubwa, umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini pia inaonekana kama kuna tatizo kubwa zaidi ambalo Lulu Diva inasemekana kwamba anashindwa kumposti Wema, basi ili tatizo litakuwa hata inawezekana hata kituoni linaweza likafikishwa.
Mm. Yeah. Yeah, inabidi
Yaani hata kituoni wanaweza kafikishana.
hata viongozi waingilie kati.
Kwa nini haiwezekani?
Kwa sababu ulikuwa ni urafiki ambao unafurahiwa.
Okay, kwa Dvoice vipi?
Hasa inakuwa ni ngumu, unajua kuna ile situation.
Dvoice kaposti?
Hapana.
Hajaposti.
Wala hajamuishi.
Hajamuishi.
Sijui
Na Dvoice na Lulu ni mtu na mpenzi wake.
ni wapenzi. Yes.
Umeelewa vizuri? Kwa hapo tusemeje?
Kwamba baby, ni ile nikuone, nikikuona umempost.
Hivi kweli mwanamke
Nikikuona umemwishi. Unajua kuna ile hiyo pia situation ipo. Mfano kama labda Ching, mimi naweza nikagombana na mimi, wewe ni mtu wangu, sawa?
yeah.
Wewe umegombana na rafiki yako. Kuna ile pia unaweza kuniambia hivi, Sami, all wako ulikuwa unaongea na Allen. Na mimi kweli sina mpenzi wangu nikakusikiliza.
Yes.
Labda huenda pia ndio imetokea kwa Dvoice na Lulu Diva, kwa sababu Lulu Diva haongei na Wema. Labda pia Dvoice alipigwa
Block kwamba bana usiposti.
ni kuone ole wako.
Mimi kwa kiukweli kama ni sababu kama Lulu Diva hajaposti, Dvoice
Kwa sababu hata Whozu kwenye shughuli ile ya Lulu hakwenda ya kufungua duka, hakwenda Whozu.
akwenda, basi ni issue ya kibiashara.
Mm.
Umeelewa? Ni issue ya kibiashara.
Kila mtu analinda brand.
Yes, ni issue ya kibiashara, na ndio maana hatukumuona Lulu Diva kuposti posti aina yote kuhusiana na kumpa hongera Wema, na hatuoni Dvoice.
Mm.
Mimi sijafuatilia kwenye akaunti ya Dvoice kiukweli.
Mm.
Nilikuwa naangalia, nilikuwa najaribu kuunganisha matukio kwamba Dvoice naye atakuwa kaposti, amemuishi, hakumuishi.
Ndio.
Kama hakumuishi, manake pande mbili hapo kuna tatizo.
Mm.
Umeelewa?
Huenda.
Kwamba bwana ushapoa mkwala bwana usifanye hivi.
Mm.
Lakini tumeona Rayvanny amemuishi, umeelewa?
Mm.
Wasanii mpaka Dudu Baya. Konki Master.
Wewe Dudu Baya mbali mpaka King Mzee Wembe kaenda kumsalimia Wema.
Umeona bana.
Nimemwona kaenda hospitali.
Kwa hiyo sasa tutapata kuona kwamba kama kuna tatizo liishe, kama tatizo alipo au kama tatizo la kibiashara, basi pia tuombe Mungu, kwa sababu kiu kubwa kwa Watanzania kumuona Wema kupata mtoto, na alhamdulillah tuko naye kitoto cha kiume.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, tunakifurahia.
Anaitwa nani? Sio Otile, sio Olile.
Olile. Olile, baby Olile. Olile Oscar Lelo.
Mambo makubwa mjini.
Mambo makubwa mjini.
Basi ujumbe huu kwa Lulu Diva.
Sawa, si tumemaliza hivyo. Wewe mfikishie Lulu Diva ujumbe.
Kama mwanamke hataki kuwa na roho mbaya.
Mm. Yeah.
Najua roho mbaya hana, lakini ile kwamba kuto kuonyesha love, unajua?
Hana lakini kinyongo. Mm.
Manake kuto kuonyesha love manake hiyo ndo roho mbaya, unajua ndo kinyongo.
Kwa sababu mwisho wa siku utaonekana au hujapenda.
Ndo hivyo sasa.
Unaonekana au hajapenda huyu.
Au kachukia mimi 1 2 3.
Au kachukia.
Kama kuna sababu zao ambazo ziko nje ya hili tunalozungumza, basi watuwie radhi.
Angetoa hata pongezi kwa kinafiki.
Angesema jamani,
Hongera, congratulations shu. So nataka hivyo maBFF shu.
basi
Bu.
Si baby boo, anaitanaga hivi ma BFF siku hizi, boo baby sure.
Jamani.
Basi maliza hapo. Acha hizo mambo. Huwezi kwenda hospitali, tuma hata mwakilishi, tuma hata mfanyakazi wako, mpelekee Wema salamu zangu hizi hapo za pongezi kama hutaki kuonana naye mtu. Lakini yote kwa yote hatujui kichopo chini ya carpet ni nini.
Ndio maana nikasema inawezekana labda sisi tunaongea hapa, inawezekana simu zimepigwa.
Tutaumbuka sisi. Maana tukishaongeaga sisi tunashangaa watu wanaonekana watu wako pamoja, tutaumbuka sisi.
Nakwambia shida hizi jamani.
Tutaweka wapi sura zetu chini? Bwana sisi muhimu tumezungumza.
Kwamba hatujaona. Unajua uzuri zaidi kwamba hatukuona wewe kushow love na wewe ni celebrity mkubwa. Umeona kwamba vitu kibao vinatokea, mambo ya birthday, mambo ya party, sio mambo ya show unaposti.
Ndio.
Lakini kwa nini hili swala muhimu kabisa kuona kuna na swala la taifa, hata wewe pia hujaposti la taifa hili.
Lakini unanifurahisha sana. Swala la nini? Kwa sababu zilizimwa zote ikabaki moja tu ya Mama Olile.
Bas.
Sawa, sisi tumemaliza hivyo. Huenda pia nawe ukawa na maoni yako kwa kile ambacho tumekizungumza hapa. Basi muhimu zaidi kuachia maoni yako hapo, drop comment yako hapo, lakini kubwa zaidi tunakukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu 69 Media Pro, na kubwa zaidi bonyeza alama ya kengele sehemu ambako pameandikwa subscribe.
Yeah.
Baada ya hapo sasa utapata notification zetu zote, na kubwa zaidi una comment, una like na kushare.
Instagram unatufollow kwa jina la 69 Media TZ, Facebook 69 Media TZ. Kumbuka mimi napatikana TikTok pia, andika jina la Awote, tuko pale official kabisa.
Awewe. Safi kabisa.
Yes, timu hii hapa ya 69 Media TZ na hii timu ya Gossip Table. Of course tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Lulu Diva.
Diva anasahau.
Why?
Why Lulu?
Kwa nini jamani?
Why?
So vizuri.
What's wrong with you Lulu? Shida ni gani mama?
So kweli. Hebu tuambie, jenge kwa wewe unamuona kabisa hajaposti wako.
BFF.
Lazima ongee. Mimi mwenyewe binafsi nikiwa na jambo langu nikasijapostiwa, mbona hajaniposti?
Leo inakuuma.
Unajua uko hujapostiwa na rafiki yako nini, unaona da mambo yanaendaje, mambo yanaenda kombo. Inawezekana sababu kubwa watu wameibiana hata mabwana chini chini huko.
Yep. Lakini hilo neno
Haiwezekani bwana. Haiwezekani, haiwezekani tena, haiwezekani.
haiwezekani kubwa.
Big time.
Sawa, mimi hapa kule TikTok ninapatikana kama Sami Baby, lakini kubwa zaidi kule Instagram Hapirisha02 unanipata kwa uzuri zaidi. Kubwa zaidi kuendelea kubaki nasi na kuichagua 69 Media Pro kuwa chaneli yako pendwa siku zote. Behind the camera Alia Len, saluti.